Na kwenye habari nyingine, mama Fua wa miaka 54 kwa jina la Zaitun Kavaya amefariki dunia akiwa mikononi mwa mwajiri wake maeneo ya Kilimani hapa Nairobi. Maafisa wa polisi wameweza kuwazuia washukiwa watano wenye asili ya Sudan kuhusiana na kifo hicho. Zaitun Kavaya aliripotiwa kuanguka kutoka ghorofani na kupatia yeye kuweza kuwa na majeraha mwilini yaliyotokana kugongwa na kifaa butu. Hivyo basi familia ya Zaitun Kavaya ambayo ni wakazi wa Kibera wanaomboleza, huku msichana wa mama huyo akisema kuwa alipigiwa simu kutoka kituo cha polisi cha Kilimani, na hii ni baada ya yeye kumpigia mamake kwa muda mrefu pasi kumpata kwenye simu. Na katika zile stakabadhi zilizowasilishwa kotini, kijana wa nyumba hiyo alidai kuwa alipoteza pesa zilizokuwa ndani ya suruali yake ambayo ilifuliwa na mama huyo. Na pia kulingana na wakili wa washukiwa hao kwa jina Wilson Hassan Nandwa, anasema kuwa kijana mwenye nyumba hakupata pesa ndani ya mfuko wa suruali yake ambapo yeye alikuwa ameziweka, na walipojaribu kumtishia kuwa watamripoti katika kituo cha polisi, ndipo marehemu Zaitun Kavaya alijaribu kutoroka na hapo ndipo akaanguka kutoka ghorofani. Ila mwanawe mama huyo marehemu anasema kuwa alipoenda kuchukua vitu vya mamake katika ofisi za DCI hakupata kitu kingine zaidi ya shilingi 160 pekee kwenye kibeti chake, akapata na dera, slippers na viatu peke yake. Na alizidi kusema kuwa alikuwa ameshatoka kazini, lakini alipigiwa na waajiri wake arudi, na hapo kumbe ndipo alikuwa anaenda kuiona mauti yake. Na uchunguzi wa maiti katika makafani ya Nairobi umebaini kuwa Kavaya alifariki kutokana na majeraha kwenye viungo mbalimbali kufuatia kugongwa kwa nguvu kwa kutumia kifaa butu. KE Frontier News itazidi kukuletea mengi yatakayokuwa yamejiri.